Mchezo kwa ujumla katika siku ya leo?
Mchezo hakukuwa rahisi, hakukuwa rahisi juu tumefungwa goli ya kwanza mapema sana na ikatutuma tunapaswa kucheza mechi tunakimbia nyuma tusawazishe. Ikatuma patience ya kwetu, tunacheza under pressure, hatuko patient wakati tunataka ku build up pale ya kupiga pasi mingi kwa kusema tupate njia sahihi ya kwenda kufunga, unakutana tuna rush, lakini kitu kikubwa tumesawazisha na tulikuwa na kipindi cha pili chote kwa kusema tutafute ushindi.
Lakini kipindi cha kwanza ulianza chini sana. Kipindi cha pili unakuja kumuingiza mtu kama Saido Ntibanzokiza ambaye amekuja kuongeza kitu katika safu ya kiungo. Labda unamzungumzaje Saido katika mchezo wa siku ya leo?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana tumemsajili. Tulikuwa tunajua kama ni mchezaji mwenye anaweza kaongezea kitu sana sana kwa kulidi wenzake, sana sana kwa kupiga mpira ya kutenga, juu tumeona hata kama kwenye ligi tulikuwa tunapata mpira mingi ya kutenga lakini hatuitumii vizuri. Hicho ni kitu kingine kinaongezeka kwa playing ya kwetu. Kama hatuwezi kufunga kwa njia moja, tunafunga kwa njia nyingine.
Mwalimu, uwepo wazi sasa hivi la usajili, pengine kuna chochote ambacho unategemea kwamba mwalimu kuongeza pengine wachezaji wote katika kikosi chako katika dirisha hili la usajili?
Hiyo iko mikononi mwa viongozi, lakini chenye naweza nikawaambia ni tuko tunakimbia kwa kusema tupate wachezaji wawili wa kuongezea kwenye wenye tuko nao. Hicho tu ndio chenye ndawaambia.
Unakwenda EF sasa kucheza na unakwenda Mbeya kucheza na EF, labda wananchi wategemee nini katika mchezo huo?
Kwa kila siku tunaenda kucheza mechi, tunajua kama timu ya EF sio timu yenye itaturahisishia. Tunajua kama tunapaswa kufanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema tupate pointi tatu, lakini kitu kikubwa tunataka support ya wafans, ya wananchi, watusapoti juu na sisi tutafanya kila jitihada kwa kusema wapate furaha. Asante sana.
Kubwa na kuziba space zote zile ambazo Yanga ni wazuri, hasa kutumia flank, na hata goli tulizofungwa zimefungwa kwa dead ball za faulo. Kwa hiyo wali lose marking, ndio maana tumepoteza game. Yote kwa yote, tunaenda kujipanga, tuweza kuangalia mechi na Mtibwa, nini cha kufanya na nini kifanyike ili tuweze kuibuka na ushindi.
Tuliona ukiwalalamikia sana mwamuzi. Nini tatizo?
Ya, alikuwa anamlalamikia mwamuzi kwa sababu nyingine zilikuwa ni tough, sio rough, lakini kuna kipindi alikuwa mchezaji wa Yanga akiguswa kidogo, akianguka, basi refa anapuliza firimbi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa contact, lazima watu waweze kugongana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa alichokuwa naweza kumlalamikia zaidi ili aende sambamba na game ilivyo.
Lakini mwalimu
Hapa mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kutokea hapa Voice Kitaa TV. Baadaye tena.